Taharuki imetanda eneo la Kasiela na Arabal, Baringo Kusini baada ya watu wawili kuuawa na wavamizi huku wakiiba zaidi ya mifugo 300. Na tukio la jana usiku limezua hofu miongoni mwa wakazi na kusababisha wanafunzi kukatiza masomo. Shule kadhaa zimefungwa huku wakazi wakihamia maeneo salama kwa kuhofia maisha yao. Na wawili waliouawa ni Samuel Chepsat na David Chepsat ambao ni mtu na kakake. Walikumbana na mauti yao wakijaribu kujiokoa kutoka kwa wavamizi hao. Wakazi wanasema kwamba wamechoshwa na uvamizi wa mara kwa mara, wakieleza kutamaushwa kwao na jinsi vyombo vya usalama hushughulikia tatizo la ukosefu wa usalama katika kaunti ya Baringo, wakisema wanaishi kama wakimbizi nchini kwao. Maafa ya wawili hawa yamefikisha watu 8 kuuawa nchini chini ya mwezi mmoja katika eneo hilo.